Kanisa la leo ni waoga mno, washirika wa leo kujitoa kwa Mungu, waoga na waoga wote, cowards, hakuna kuingia mbinguni. Ukristo ni vita. Nikawauliza mahali fulani kwamba tangu lini shetani amekuwa rafiki yenu? Maana ni kimya. Leo huwezi kusikia kupingwa kwa watu, huwezi kusikia kuchapwa viboko kwa ajili ya Yesu, huwezi kusikia mtu anafukuzwa kwa ajili ya Yesu, huwezi kusikia wanawake wanafukuzwa na waume zao kwa ajili ya Yesu. Huwezi, kwa sababu wameibuka, wako hai, hawajafa, lakini pia hawaishi kwa ajili ya Mungu. Wanaweza kucompromise, kuchukuliana na mambo manyonge kwa kutunza maslahi yaliyopo, kwa kutunza maisha yaliyopo, kwa kutunza ndoa iliyopo, kwa kutunza familia iliyopo, eti wasije wakanitenga wazazi wangu. Kwa hiyo kama ni bia nitakwenda tu niwachukulie. Ondoka hapa, acha ujinga. Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani ila upanga. Mtu ni kumfitini baba na mwanae, na mwana na baba yake, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. This is the Bible. Logic ndiyo inatawala leo, logic, wala sio wisdom. Maana hekima ni kutenda kama vile Mungu anavyotegemea utende. Kwa hiyo anapokuambia tumia hekima, sio hekima, hiyo ni logic. Na logic is purely human. Logic ni kitu cha kibinadamu kabisa, hakina element ya Mungu. Is of the brain, not of the spirit. Kwa hiyo tukasema pia ya kwamba lazima kuwa na nia moja tu, one single focus, ni Yesu basi. Bwana anamwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake usiku na mchana, usiende kushoto wala kulia, ndipo utakapoifanikisha njia yako, tena ndipo utakapostawi sana. Nataka ukae sawa sawa kwa neno na kwa Yesu. If you have really decided, kama kweli umeamua kwenda mbinguni, utapokea ujumbe huu. Baada ya hapo tukaangalia kibiblia, sitarudia yote, tukayaona mambo matano, na jambo la tano likawa na mambo 13 inayomaanisha msifuatishe, msifuatishe, don't be conformed, kutokufuatisha namna ya dunia. Neno namna, nikakwambia Kiingereza a pattern, a pattern. Namna is not the how of the world. Namna is the how. Pattern, mfumo. Kwa hiyo si tu namna, not the how of the world, but is the pattern, full pattern. Ni mfumo mzima.
Haongei namna namna tu, the whole pattern, mfumo mzima. Msifuatishe. Na tukasema kufuatisha ni kukubaliana, kuambatana, matching. Tunapokuwa na masomo, walimu, kuna aina ya maswali. Moja, kuna maswali ya majibu mafupi. Pili, kuna maswali ya kujieleza, essay type. Tatu, kuna maswali ya ndio au hapana. Lakini nne, kuna maswali ya kuchagua kati ya majibu yafuatayo. Na tano, kuna maswali ya mlinganisho, matching. Kunakuwa na column hapa na hapa. Hapa inaandikwa alitawala kuanzia mwaka wa 970 kabla ya Yesu hadi mwaka wa 930, huku Sulemani, Daudi, halafu na Sauli. Ipi inaendana na hii? Utakuwa hapa ni Daudi ndiye aliyetawala 970 mpaka 930. Kolamu hii na kolamu hii, huku wameyachanganya na huku wameyachanganya, uwe unamachisha. Kwa hiyo kufuatisha ni kumachisha. Maana yake dunia inakuwa ni A na wewe unakuwa ni B. Kwa hiyo unaingia pale kumachisha. Wangapi wananielewa? Ndio kufuatisha. Unaingia pale kumachisha kiwe kitu kamili. Neno kufuatisha ni zito, is matching. Kwa hiyo unaingia pale na wewe unamachisha. Maana yake kama wanasema uongo na wewe unasema uongo. Ndivyo kanisa lilivyo, kwamba dhambi zinazofanyika nje ya kanisa ni zile zile zinafanyika ndani ya kanisa. Is a matching. Na kanisa lilipofika hapo, hata kile kipindi cha giza likafa kabisa, kuanzia mwaka wa 476 hadi 1453 likafa, kikaingia kipindi cha giza. Inapofika watu wa nje na kanisa, they are matching together. Hakuna aliye mbele ya mwenzake na hakuna ambaye ni kikwazo kwa mwenzake, wana match. Ndipo mahali kanisa lilipo, it is matching. Anasema msifuatishe, jinyofoe hapo, usimatch. Mnanisikia? Lakini sasa napoongea unajitazama wewe, maisha yako, nyumbani kwako, familia yako, kazini kwako, kwenye biashara zako, ujichambue, ujichambue bila kujihurumia. Jichambue bila kujihurumia na bila kujiambia uongo na bila kujipa sababu, bila kujipa udhuru. Kama mahali una udhaifu, usitafute sababu ya udhaifu. Udhaifu ni udhaifu, dhambi ni dhambi. Yaani hata kama utatishiwa risasi, unaambiwa mkane Yesu, ukimkana huwezi kusimama mbele za Mungu ya kwamba unajua isingekuwa risasi mimi nisingekukana. Umemkana tu. Kwa hiyo haipo sababu sahihi inayokubalika ya wewe kuharibu Kristo wako yoyote. Maana kipimo tulichoambiwa uwe mwaminifu mpaka kufa. Basi maadamu hujafa, hilo jaribu ni saizi yako, lazima ushinde. Wakristo leo they have a lot of excuses, udhuru mwingi.
Nilikuwa naongea na wachungaji siku za leo, hata wanaoitwa wanaitwa, yani anaingia kizembe zembe sana, wananisikia. Anasema nimeitwa, alafu akishasema nimeitwa, pale pale anaenda kwa askofu. Baba askofu, mimi nimeitwa, nataka mniwezeshe. Una akili? Sisi ndio tumekuita. Hatuanzi hivyo, hatuanzi hivyo, hatuanzi hivyo. Yesu aliwezeshwa na nani? Mitume walipoondoka ili Yesu kuwa train, akawaambia msichukue mkoba wala joho wala upanga, wakajitosa huko. Kwa hiyo iko shida hata kwa wanaoitwa leo, iko shida. Wanaingia kibiashara biashara na kanisa haliwezi kusimama. Nikawaambia tunapoitwa sisi, naondoka, sijui nitafikia wapi, nafikia popote nitakapofikia, chini ya mti nafikia hapo, maana najua aliyeniita huko njiani itapatikana, huko njiani itapatikana. Na ni yoyote, hata chini ya mti imepatikana, hata juu ya jiwe imepatikana. Mnisikie na wengine humu mnasikia viwito wito, kachuje kawito kako. Kama kako haka kakukibandika bandika, endelea kufanya kazi na kuuza mkaa na ndizi. You never manage it. Na wachungaji dhaifu sana leo. Mapili mliona baadhi ya washirika na wauliza ambao mmekopa na wachungaji huko walikotoka, si wamenyosha mkono? Mchungaji mpaka anakopa kwa washirika. Huyu ni mchungaji sasa. C'est vagabond. C'est vagabond like Cain. Kanisa lazima likatae kuyield, yani kujisalimisha, kusalimu amri. Kanisa lazima likatae kusalimu amri kwa mifumo ya dunia. Nadhani unaelewa kusalimu amri, eh? Hey, kuyield, kusalenda, kusalimu amri kwa mifumo ya dunia ni lazima likatae. Na nilitaja na ninapenda sana Biblia ya Life in the Spirit, Kiswahili chake Biblia ya Uzima Tele. Huenda zikapatikana, sina uhakika, lakini Kiswahili litoka mara moja, haijatoka tena. Lakini ya Kiingereza Biblia ya Uzima Tele ikapewa jina jipya Life in the Spirit. Sasa Biblia hii ya Life in the Spirit ukurasa wa 1733 katika mafafanuzi ya Warumi 12:2, Romans 12:2 notes, chini pale 1736 ameorodhesha mambo yafuatayo ambayo kanisa halipaswi kusalimu amri, ambayo ndiyo tabia ya ulimwengu. Moja, uongo. Uongo ni tabia mbaya, na shetani alitumia uongo kudanganyika, kudanganya. Watu wa Mungu hawatakiwi kuwa waongo wala kutumia lugha ya uongo uongo ili kupata masilahi. Marufuku.
Ndio ni ndio na sio ni sio. Basi ujanja ujanja, Wakristo wengi wajanja wajanja, lugha yake yani ananyonga nyonga lugha, ananyonga nyonga na is straight. Acha lugha ya Kiswahili Swahili ya kupindisha pindisha, acha. Lakini kingine ni ubinafsi, selfishness. Dunia sasa kila mmoja anajijali mwenyewe, selfishness. Lakini wewe mtu wa Mungu watangulize wengine. Biblia inaongea juu ya ukarimu na kuwatanguliza wengine. Tena inasema wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Selfishness, ubinafsi. Na hali ya ubinafsi imeingia hata katika maongozi ya kanisa. Kuna shida sana kwenye maongozi ya makanisa leo, ubinafsi. Kila mtu anataka ng'ang'anie jambo kwa sababu ya maslahi binafsi, hata kama amekwisha hawezi kufanya hiyo kazi, anang'ang'ana hapo mpaka analipa gharama mbaya. Hapana, ubinafsi. Lakini mambo yasiyo sahihi, kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Namkuta mtu mambo yake hayajanyoka sana, yani anavyofanya fanya, Yani ukikuta huoni utakatifu kwenye vitu vyake, huoni utakatifu, mipango yake haina utakatifu, haina uwazi sana, haiko nuruni. Yani unamwangalia ni mume na mke, lakini mambo yake hayako nuruni. Mama anataka jue, kwani sasa mshahara mwezi huu ukoja? Wewe hamna shida, nitakueleza siku nyingine, siku nyingine, siku nyingine. Ndio amemaliza hapo, hayuko wazi. Hizi crooked ways, njia za kupinda pinda. No, aliyeokoka ni straight, aliyeokoka ni straight, aliyeokoka ni straight. Kama mtaelewa safari hii, basi I am clean, niko safi mbele za Mungu. Mwangalie mmeo, ukimwona hivyo uelewe una msiba humo ndani. Mawazo ya kibinadamu, humanistic thinking, mawazo ya kibinadamu, humanistic thinking, mawazo ambayo hakuna imani yoyote ndani. Yaani unamsikiliza unamkuta ni binadamu 100%, mawazo yake ni sawa na ya kule mtu asiye na Mungu kabisa. Yaani hakuna hata dalili za imani ndani, hakuna dalili ya mtu wa Mungu ndani. Anapowaza na kuongea hakuna Mungu ndani. Nadhani unanielewa lugha hiyo ninayoongea. Hapana. Kujiingiza katika siasa chafu ili kutafuta madaraka, hili ni tatizo kwa waliookoka. Mtu anajiingiza siasa, sio chafu by the way, kwa sababu neno siasa Kiingereza political science is a science, lakini wanadamu wanaingiza uchafu, ufedhuri, ukorofi. Kwa hiyo mtu wa Mungu hatukuzuii kuwa mwanasiasa, na tunatamani tuwe na waliookoka wengi wanasiasa, lakini msimamo uwe ni huu: uwe mbunge, uwe diwani, uwe mwenyekiti wa serikali za mitaa, cheo chochote, uhakikishe unafanya vitu kwa nuru. Kama huwezi, withdraw from politics, au acha kanisa ubaki mpagani. Niko sawa kabisa. Mbona tunapoteza wengine? Alikuwa mzuri, akishapata kacheo tu huko anaharibika, anapiga bao, anapiga ramli. Akija na kanisani, Bwana asifiwe sana. Uhuni huo hapana. Kina Musa walikuwa viongozi wa siasa na walikuwa safi. Kina Yehoshafat, tunao wengi viongozi toka Mungu aanze kutawala duniani. Kina Hezekia. Kwa hiyo siasa haijaanza leo. Yusufu alikuwa waziri mkuu, a politician, aliongoza taifa la Misri, lakini akaliongoza katika haki. Nehemia akawa governor. Governor is a political position. Is a political position. Lakini bado tunajifunza maisha yao kuwa ni watu ambao waliitikisa dunia. Kwa nataka niwaambie, na nashukuru wananisikia, msichafue maana ya siasa kwa matakwa yenu binafsi. Siasa is a science na iko safi. Kama wewe umeamua kwenda kwa waganga, hiyo sio siasa, ni wewe umeamua. Hii, wanisikie nao wanasiasa. Kwani wanasiasa wahubiri wake na wahubiri leo wanachafua maana ya siasa bwana. Siasa is a science, policies of life, policies, politics, from the word policies. Na hakuna mtu asiye na policies. Sasa wengi akiingia humo anataka mali za haraka haraka, anataka mapato ya haraka haraka. Sasa hiyo sio siasa, ni yeye mwenyewe kaharibika. Ni yeye kaharibika. Nataka wanisikie. Mtu anapewa fungu la kuendesha labda mradi wa hospitali, halafu anakula hela, halafu nasema hiyo ni siasa. Wizi ni siasa? Wizi sio siasa. Siasa ni uongozi, is leadership and management. Inabeba kila kitu. Ndio maana Mungu wa Biblia inasema wanaotawala wote wamewekwa na nani? Sasa kama ni siasa ni uovu, Mungu anaweka waovu. Mungu anaweka waovu. Mungu anaweka uovu? Hapana, ni watu wenyewe wabovu. Kwa hiyo Biblia hapa ukurasa 1736 inaonya, don't get involved in wrong concepts. I call them wrong concepts. What is called the politics, which is not. Sasa kuna maneno mengine wazazi usiwazoeze watoto, what we call pop cultures, or kwa jina jingine tunaita nini? Colloquial languages, lugha za mitaani. Jitahidi kuwafundisha watoto lugha sanifu. Akamsikiliza mtu mzima kabisa, anakasalimia katoto, mambo, na kenyewe poa. Nao hebu muulize huyo mtoto neno mambo analijua? Na hiyo poa anaijua? Katoto miaka 3 kanasalima mambo poa. Kwa hiyo nako kakifika kwa mtu mzima, mambo. This is destruction of moral standards. Ni kuharibu viwango vya maadili. Huyu mtoto anakuwa ruined, anaharibiwa, anaharibiwa Kesho na kesho kutwa huu mtindo utaisha, lakini huyu mtoto hiki ndicho kitakachotengeneza moyo wake, his being or her being. Kesho nitaiongea vizuri hiyo. Hata huwa wananishangaza. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Huwa naangalia kwenye harusi, kwenye nini, wale wanaongoza vyombo, yule aliyekaa kule huwa anaitwaje? DJ, si ndio? Anaitwa nani? Kila ninafanya haya DJ, DJ. Sijui na hapa huwa mnafanya hivyo. Wanawasikia sikia wa DJ. Kirefu chake ni nini? Disco joker. Ndio DJ, DJ ni disco joker. Kwa hiyo tuna madisco jokers. Kwenye harusi mna disco joker. Na ni kweli ni disco joker, maana mtaita haya, tunawaita hapa kwanza tucheze. Haya tucheze. Mpaka sasa wanakosa mpaka adabu. Yaani wanataka waite mpaka wachungaji. Haya mje hapa wachungaji tucheze. Akasema ise, hebu kaite wachungaji ambao akili zilisharudi nyuma. Jamani, hamjawahi kuona nyewe watoto? Maajabu hayo mimi yananishinda. Turithishe kizazi lugha sanifu, burudani zisizo za kimungu, worldly entertainments, worldly entertainment, burudani za kidunia. Na kwenye harusi ndio zinaazimwa kabisa, burudani za kidunia. Yaani namna wanavyofanya burudani hamna tofauti na wapi. Hii sio sawa. That is yielding to the pattern of the world. There must be a difference. Lazima iweko tofauti. Hata harusi za waliokombolewa ziwe tofauti, harusi za Wakristo ziwe tofauti. Mbona sisi ya a new generation, sisi ni taifa jipya la Mungu, ni watu maalumu, ni watu walioitwa. Semeni amina. Tuko kwenye nini? Kutofuatisha. Maana hapa ndipo nyeti. Wanaofuatisha namna ya dunia ni wengi, na wengine sasa ninyi ambao mmezaliwa kanisa limeshaharibika, hata hamuelewi kipi ni dunia, kipi ni cha Mungu. Hamuelewi, mnakwenda tu bendera fata upepo. And very unfortunate, kwa bahati mbaya kabisa, na asilimia kubwa ya wachungaji ni vijana. Halafu kuna roho ya kuchukia wazee iko kubwa kweli, na mpaka kuna lugha za kishetani. Anasema hizi ni nyimbo za zamani, uimbaji wa jinsi ya zamani. Hamyasikia hayo? Yaani maneno ya kihuni kabisa. Sasa ukisema pambio hizo ni nyimbo za zamani, hizo nyimbo za vitabuni sasa zingine zina miaka 400, zingine zina miaka 600. Hii Biblia sasa yenyewe sasa ni ya zamani mno. Kama kuna nyimbo tu zinaitwa za zamani, zile za Ulyankulu, mapigano, sijui haya tena wanasema hebu tukumbushane zilizopendwa. Lugha za kihuni. Na wanisikia wote wanaosema hayo maneno. What does it interpret? Inaleta maana gani? Kwenye hizi nyimbo anasifiwa nani? Oh, unajua baba mchungaji, music is dynamic. I understand that. Music is dynamic, it changes. Lakini the message never changes.
Ujumbe hauwezi kubadilika. Lakini unapoongea mabadiliko ya muziki, lazima uelewe which music, world music or Christian music, muziki wa dunia au muziki au uimbaji wa kanisani. Mabadiliko yoyote lazima yatunze maudhui ya neno la Mungu. Mabadiliko yoyote lazima yatunze maudhui ya neno la Mungu na maadili ya Biblia. Omba msikilize sana, maana ninakupa haya ili maana ya kuanza upya uielewe. Kwa nini tunahitaji kuanza upya? Kwa hiyo burudani, mnanisikia? Leo hii ni shida. Nakuta watu wamekwenda kwenye maeneo ya burudani. Sikatai kwenda kupunga hewa baharini, sikatai, lakini siwezi kukuelewa uko kule halafu na mabinti zako mnavua, mnaanza kujindumbukiza eti mnaogelea. Yaani binti naye anapiga mbizi hapa na baba anapiga mbizi hapa. Lazima wote mwe wenda wazimu, msichana mwenda wazimu na wewe lienda lizimu tu. Bado mnaona ni sawa sawa eti? Mnaona ni sawa sawa hii? Ninyi hamuoni shida kwa sababu hata wanapokuwa nje wanavyovaa mabinti wako uchi. Kwa hiyo hata anapovua nguo anabaki na kinguo tu cha kuogelea na baba yake yuko hapa, hawezi kuona aibu, maana tayari ameshakuwa addicted. Addicted. Hapana. Tuko pamoja kanisa. Lakini kitu kingine ambacho amekitaja kwenye Biblia hii, anasema mavazi yasiyo ya kujisitiri yanayoingiza wengi kwenye tamaa na majaribu. Anasema tempting and immodest dressing. Tempting and immodest dressing haitakiwi kibiblia. Na hili ni tatizo, ukiliongea wengine wanachanganyikiwa na wengine wanatafsiri vibaya, wanasema unajua bwana, utakatifu ni ndani, nje hakuhusiki. Wait tomorrow na uchambua moyo wa mwanadamu. Leo nilisema ningeuchambua, nataka nimalize hapa, halafu nitakuonyesha external transformation and internal transformation, badiliko la ndani na muonekano wa nje vinahusianaje, na muonekano wa nje wa mtu unaongea nini? What does it speak? What does it present? Kwa hiyo nawaambia hivi, mnisikie. Angalieni watoto wenu. Unakaua, unasikia aibu, shame. Aibu ni zana nzuri. Aibu tunajifunza hate, shame katika conflict mediation. Naposoma shahada yangu ya pili nilisoma conflict mediation, namna ya kutatua matatizo, kupatanisha watu na watu, taasisi na taasisi, nchi na nchi, mediation. Mungu alinisaidia kusoma vitu vingi vingi. Msikilize, aibu ni kitu muhimu sana, na ndiyo maana nini walikiona? Adamu aliona nini? Alipojiona yuko uchi aliona nini?
Alijiona nini? Aibu. Baada ya kuona aibu alifanya nini? Alijificha, akatafuta nini? Akaanza kutafuta mavazi. Kwa hiyo uelewe, aibu ni zana nzuri ya kukusaidia ukae sawa sawa in a positive sense. Iko negative na positive. Ukionea haya Mungu ni negative, ukiyaonea aibu mambo ya Mungu ni negative. Lakini aibu pia ni kifaa muhimu sana. Rebeka anapoambiwa yule ndio Isaka mtoto wa bwana wako ambaye ndio umefuatwa kwa ajili yake, alifanya nini? Alifanya nini? Mbona hamuongei? Alifanya nini? Alijifunika nini? Na nini? Na shera. Kwa nini? Kwa nini? Ni aibu positive. Mwanaume huyu hajazaliwa naye, hajamuona na hajawahi kuona mwanamume. Sasa leo watakwenda wawe chumba kimoja wawili, ataona mambo hajawahi kuyaona toka kuzaliwa. Ni lazima aingie aibu kubwa ile positive kwa kustahi. Viangalie visichana leo vinapoolewa ni mpetu mpetu, huku kinakula muhogo dakika hiyo, na sasa wameongeza na balaa nyingine. Yaani kabla hawajafika chumbani, kijana ameshavua koti, ameshampa huyu na shera, ndio kinakuja kinguchiro kimebeba na nini na mkoti. Jinga mkubwa. Yaani mimi nashangaa kabisa. Sasa huyu bwana ndio anavua mavazi, linabaki mtumbo nje tu mbele ya wakwe zake, litumbo nje. Kwani hivi unaelewa kwa nini unavaa suti? Kwa nini unavaa, huyu anavaa hii nguo ya kujisitiri kwa nini? Mnaniruhusu nitoboe mambo yote? Mtakimbia wengine. Sasa huyu kijana, hiyo suti tunayompa, hayo mapambano, yeye hawezi hata kuwa anajiangalia. Kwa lazima avae shati la kumsetiri ili hata kama huko ndani alikaa vibaya wasione kwa nje. Haya, nimepigilia leo jamani, si kweli? Sasa akitoa hivi na alikaa vibaya, watu wanaanza kuona marungu. Basi mmetaka niseme